Ni wewe Bwana Yesu, nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu ni wewe Bwana Yesu. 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 Haja ya moyo wangu wewe Bwana Yesu. Haja ya moyo wangu wewe Bwana Yesu. Haleluya Baba, utukuzwe na uinuliwe kwa jina la Yesu. Tuomba na kuamini, sema amina. Amen. Umebarikiwa sana unapopata nafasi ya kuketi katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi nyingine ambayo ametupatia kuweza kupatikana katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu, roho ya kuinuka kinyume na wewe. Sasa usiandike roho ya kuinuka kinyume na wewe, tusirudishiane. Ni mimi narudisha na kupatia, alafu wewe unaibadilisha unaiweka kwako. Nilifunza na nikasema kila mara unapoenda mahala popote kusikiliza chochote cha kusaidia, watakaoongea wataongea kwa wingi, lakini wewe ipokee kwa umoja. Sisi wahubiri tunahubiri kwa wingi, maana tunahubiria wengi, lakini wewe unapaswa kuipokea kwa umoja. Amen. So kila kitu unachoandika kwa kitabu chako jifunze kuiandika wewe. Nikiongea kuhusu roho ya kuinuka kinyume na wewe, wewe unapaswa kuandika roho ya wewe. So kanisani, especially ukienda kanisani na popote utajipata na wanaongea maneno ambayo inakusaidia na inastahili sana, usipokee kwa wingi, pokea kwa umoja. Yaani chukua hiyo maneno wanarushia watu wengi, direct kwa maisha yako, ichukue wewe binafsi. Usizoee kupokea kwa wingi, ama usizoee kana kwamba kuna mtu unapokelea. Zoea kuchukua kibinafsi. Tuko kitabu kile cha Exodus, ndio tumekuwa tukichunguza, na tunapoendelea kuchunguza usisahau mstari wa saba. Mstari wa saba ndio aina ya maisha ambao Mungu amewapa watoto wake, ambao tulisema siku ya leo maisha haya ndiyo tumepewa kiroho, na tukasema kwamba kwa sababu ya mstari wa saba, mstari wa nane unatokezea. Mstari wa saba wa nane umeletwa na mstari wa nane. Basi akainuka mfalme kuweza mfalme mpya kutawala Misri. So tuliona ya kwamba ni mamlaka iliinuka na ni mtawala. Ni mamlaka iliinuka, maana mfalme ni mamlaka na anainuka kutawala, so ni mtawala. Na kazi ya mtawala, hii mamlaka ya kutawala ambayo imeinuka inataka kutawala. Tukasema mstari wa nane tunaichukua tunaunganisha na kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 12. Kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali tunapigana na falme. Na hapa tunaambiwa mfalme akainuka. Tunapigana na falme, tunapigana na mamlaka, na tunaambiwa hapa mfalme akainuka kutawala. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Nilikwambia ukisoma vizuri hiyo kitabu cha Waefeso utaona ya kwamba kuna mamlaka nne ambazo tunapigana nazo, na kila mamlaka iko na kazi tofauti. Ukizisoma zote nne hizo spirits nne, kila mmoja iko na kazi tofauti. Tunapigana na falme. Kazi ya mfalme ni nini? Kazi ya falme ni maeneo.
Tunapigana na rulers, watawala. Sasa wakati unapigana na mtawala, ni nini unapaswa kujua unapigana nayo? Ni nini anataka kwako? Anataka kukutawala. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kujua ya kwamba kila spirit iko na kazi yake, na hii spirit ambayo inapigana nayo ni spirit ya aina gani hii ambayo inapigana nayo? Malengo yake ni nini? Kuna spirit hata upigane nao namna gani, haitashughulika na pesa yako, haishughuliki na mali yako, haishughuliki na vitu vyako, inashughulika ikutawale. Yaani malengo yake ni ukae chini yayo, ikutawale. Sasa huyu aliyeinuka ni nani? Huyu ni mtawala, huyu ni mamlaka ya kutawala. Kwa hivyo malengo yake ni nini? Anataka? Hataki pesa zako, hataki chochote, anataka tu akutawale. Kwa hivyo kiu yake na matamanio yake, nguvu aliyo nayo na uwezo alio nao ni wa kutawala. That's why saa zingine ni vizuri kuweza kukua makini katika roho wakati unapigana na roho ambayo inatafuta kukutawala. Sio kila roho imekuja kuua. Kuna watu roho chafu zimechukua ushukani ya maisha yao miaka na miaka, na haiwaui, haiwafanyi chochote, inawatawala. Kenye iko ni kwamba nayo wakati inachukua nafasi ya kukutawala, haitawahi ruhusu ujitawale, haitawahi ruhusu ufanye chochote, maana anayetawala manifesto yake. Sasa unapata ya kwamba hawakunyang'anyi pesa, lakini kulingana na program ya manifesto yake inaanza kuchange kila kitu kwa maisha yako. Ina change tu biashara, ina change tu maisha, kwa sababu sasa anayetawala. So roho ya kutawala ina nguvu ya kutawala na iko na uwezo ya kutawala. Sasa wapendwa, the more tunalisoma neno la Mungu, tunazidi kupata ufahamu zaidi, ili tunapoinuka kupigana ama tunapohisi kuna roho inayopigana na mimi, jambo la kwanza kabla sijaanza kuikemea, kabla sijaanza kuipiga, tayari nakuwa na uwezo ya kudesign hii ni spirit gani napigana nayo. Ni vibaya sana tu kuinuka tu kupigana vita blindly. Unapigana, unajua kuna mtu unapigana naye lakini haujui ni nani. Ni vizuri kuelewa ni spirit gani inapigana naye. Mwangalie shetani kutokea katika kitabu cha Mwanzo mpaka kuendelea kote, aliingia kwa watu vitu tofauti tofauti, aliingia tofauti tofauti, alitumia maroho ziko nyingi zinazofanya kazi tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni vizuri kujua niko katika vita, kuna maroho zinapigana na mimi, lakini ni roho gani hizi? Ni nini zinataka? Kuna roho inaweza kuwa ndio inapigana na wewe, ni ya magonjwa peke yake, haina shughuli ingine kwa maisha yako, haina shughuli ingine yake tu ni kuhakikisha inaachilia magonjwa, inaachilia magonjwa. Look at the families, the way zina suffer, zina suffer tofauti. Niliona kipindi kimoja, nikwambie mimi naangalia TikTok sana, YouTube yani naangalia sana, maana kuna vitu vingi najifunza. Nikapata wapendwa fulani huwa wanazunguka wakisaidia wale wasiojiweza, wanachangisha pesa. Akaingia kwa familia moja, alielezewa kuhusu, yani watoto wote wanamwaga mate. Amezaa vijana karibu saba na vijana wote wanamwaga mate, yaani wote tu wako na the same problem. Unataka kuniambia ni bahati mbaya? Unataka kuniambia ni kitu fulani? Lazima kuna spirit imekalia hiyo familia. Unaingia familia ingine, unasikia huyu sijui ako na nini, huyu sijui ako hivi, huyu ako hivi, huyu ako hivi, hadi the same family. Na tukichunguza zaidi, tunaweza enda mpaka kwa kijiji. Unajua, ukichunguza vizuri utapata ya kwamba tabia za vijiji ni tofauti, mateso ya vijiji tofauti. That's why in Kenya majengo yote imejawa na chang'aa. Umewahi gundua hivyo? Umewahi gundua hivyo? Majengo zote Kenya si nzuri. Mimi najua majengo ya Mombasa si nzuri. Najua majengo yetu. Najua majengo Nairobi. Angalia kote kunaitwa majengo. Hiyo inakuambia nini? Ni spirit gani inafanya kazi pale? Hapana kaa chini waambie watu wa baraka, watu wa baraka, watu wa baraka. Hapana, ona baraka. Kenye kinatuma uone imeshika baraka.
Angalia mtawala wa anga wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Angalia roho ambayo imekalia pale ni roho ya aina gani? Enda Kenya mzima uangalie maeneo yote, estate zote zinaitwa mjini. Enda usiangalie uone vile zinakaa, hazikai vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni nani aliinuka? Ni mfalme. Na kazi ya mfalme ni nini? Ni kutawala ufalme. Ako na ufalme ambaye anatawala. Kwa hivyo hii spirit imeinuka, kile imeinuka inaanza kulenga yake, haishughuliki na kazi wanafanya wala nini, yake inatafuta vile wale ambao si watawali nitatawala. Sikia vile anasema ya kwamba basi akainuka mfalme kutawala Misri asiyemjua Yusufu, akawaambia watu wake. Tayari kuna watu wake ambao anatawala na kuna watu ambaye atawali, hao ndio analenga sasa aweze kutawala. Ni vizuri kuomba na unatangaza kila roho inayopigana kuchukua utawala wa maisha yangu, ninapingana nayo kwa jina la Yesu. Maana unapata mtu alikuwa anafanya vizuri katika mambo ya Mungu, lakini unapata ya kwamba hakuelewa wakati utawala mbaya ulichukua ushukani wa maisha yake. Mtu aliyekuwa mzuri anabadilika, anakuwa kitu ingine, mpaka hata mnashangaa ni huyu yule ambaye alikuwa ameokoka. Maana utawala ulichukua nafasi, na ukitawala unaanza kutoa utawala ulio sawa na kuanza kuweka utawala wake. Alikuwa anaomba, anawekewa kuchukia maombi. Alikuwa anapenda ushirika, anachukia. Yaani unashangaa ni kazi ngumu. Wacha nikuambie, mimi huwa nafanya evangelism. Kama kuna mtu mgumu kuhubiria injili ni mwenye alikuwaga chacha katoka, huyo wachana na yeye. Usi waste time, endea mlevi, endea mlevi. Unajua ni kwa nini kunakuwa na ugumu? Utawala ambaye imempata inasema hatuwezi muachilia. Aliwahi ponyoka kwa mikono yetu akaingia kwa Mungu, sasa amerudi hapa, hatumwachilii. Na ndio unaona inakuwaka ngumu kumrudisha kanisani, kwa sababu ule utawala umemshika, unasema hatumwachilii tena. Akaita watu wake, kwa sababu kulikuwa na watu ambao sio wake. Sasa target yake ni wale watu ambao sitawali, niweze kuwatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua hivyo ndivyo shetani anatafuta. Haleluya. Hebu soma na mimi Waefeso, soma Waefeso ndio tuangalie, ni vizuri kupigana na hii spirit. Waefeso 2:1. Waefeso 2:1 nasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo muliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Tunajua shetani anaitwa mungu wa ulimwengu huu. So tulikuwa tunafuata, kuna mahali tulikuwa tunafuata, na kwa kumfuata mfalme. Kwa kufuata nani? Hapo zamani tulikuwa kuna mtu tunafuata. Kiongozi ndiye hufuatwa. Bwana asifiwe. Kiongozi ndiye hufanya nini? Hufuatwa. Na hapo zamani tulikuwa tunamfuata mfalme wa uwezo wa anga. Mfalme wa uwezo wa anga. Kumbuka tumebarikiwa katika roho. Kumbuka tunapigana na mapepo mabaya katika roho. Kumbuka sisi ni roho. Kumbuka adui yetu ni mfalme wa uwezo wa anga. Kumaanisha kwamba ndiye aliyekuwa anatawala maisha yetu, ndiye aliyekuwa anatuongoza. Alafu inasema roho yule atendaye kazi sasa. So kumaanisha kwamba huyu mfalme wa uwezo wa anga akishachukua utawala wa maisha yako, anakuwekea roho ya kufanya kazi sasa kwa maisha yako. So kwa sababu tulikuwa tujaokoka, tulikuwa tunamfuata yeye, tulikuwa chini ya utawala wake, kuna roho alikuwa ametuwekea iliyokuwa inafanya kazi ndani yetu. So kila ufalme ikichukua usukani inaachilia spirit. Spirit ndio inakupatia uwezo na nguvu ya kufanya vile anataka. Kuna watu wako empowered bwana kutukanana. Usifikirie ni kutukanana bure. Mpaka hata unaweza uliza, kwani huwa anatunga matusi?
Na anaweza kutukana nyingi mpaka ushindwe. Yaani kuna watu vitu ambazo wanafanya si kawaida. Kulingana na mwenye anatawala maisha yao, kuna spirit amewapatia. Si kawaida kile ambacho wanafanya. Sio kila mtu unaona vitu wanafanya unafikiria ni kawaida. Kuna watu wako na power ya kufanya kenye wanafanya. Kuna watu wako na nguvu, ni roho imewekwa ndani yao ya kufanya kile ambacho wanafanya. Usifikirie tu watu wanafanya vitu, usifikirie tu watu wanafanya tu vitu. Usifikirie tu watu wanaua watu tu hivi hivi ovyo ovyo. Hapana. Mwanadamu halisi hawezi fanya vitu vingine. Lazima kuna roho amewekewa ndani yake. That's why Mungu, ukikubaliana na Mungu anakuwekea roho wake. Wanaokubaliana na shetani pia wana roho inayofanya kazi ndani yao. Sasa Bwana asifiwe. Haleluya. Akaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli. Tulisema wakati alichukua mamlaka aliweza kuona, kwa sababu anaanza kuambia watu wake, na wanaishi nao watu siku zote. Akaanza kuambia, angalieni, angalieni watu wa wana wa Israeli. Number one, ni wengi. Number two, tena wana nguvu kuliko sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tena wana nguvu kufanya nini? Wana nguvu kuliko sisi. Vitu viwili ambavyo wamechukua ni wengi na wana nguvu kuliko sisi. Mpendo, unapaswa kuongezeka kuwa wengi na unapaswa kukuwa na nguvu katika jina la Yesu. Sema nitaendelea kuongezeka na nitaendelea kuwa na nguvu. Sema nitaendelea kuongezeka na nitaendelea kuwa na nguvu. Na kuombea uendelee kuongezeka, kibiashara uongezeke, kimawazo uongezeke, kiakili uongezeke, kielimu uongezeke, na uendelee kuwa na nguvu katika jina la Yesu, na uendelee kuwa na nguvu katika jina la Yesu. Mstari wa 10. Haya basi, tufanye mpango ya kuweza kuwasababisha wasiendelee kuongezeka na wasikuwe wengi. Wana wa Israeli kuna kitu wanajua inaendelea. Si wao wanaendelea na biashara zao, lakini kuna watu wanakutana. Wana wa Israeli si wanaendelea na kazi zao za kila siku, lakini kumbe kuna mtu tu amewaangalia. Mnafikiria watu wanatembea katikati na nyinyi, kumbe anawaambia angalia watu ni wengi. Mnafikiria ni kuongea, wanaongea na wanaendelea, angalia watu ni wengi. Wana wa Israeli wanaendelea na shughuli zao za kila siku, kumbe kuna watu wanakutana kwa manyumba wakiendelea kupanga na kuwapangia mabaya, wakiendelea kupanga vile ambavyo watawamaliza. Na wana wa Israeli wako tu hawajui chochote kinaendelea. Mara nyingi hatujuagi kenye kinaendelea, ndio maana huwa tunaombaga maombi zingine ya vitu vingine ambao bado haijatupata. Ndio siku ile itainuliwa kutukujia ipate tuliweka ngao kitambo. Haleluya. Kuna maombi ingine huwa ninaomba, siku ile wataamua kunifanyia hivyo, wanapata nilishaomba kitambo, tayari kuna spirit na wangojea kupigana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima nijue ninapangiwa vibaya, lakini nitaomba na nitangaze, wanaokusanyana kinyume na mimi, mipangilio yenu haitafaulu kinyume na mimi, katika jina la Yesu ninaiangusha, ninaisambaratisha katika jina la Yesu. Wakikutana mwezi wa tatu, wakipanga vibaya kunihusu, wakiamua kuimplement, wanapata ya kwamba kuna maombi ilitangulia kabla yake ya wao kupanga kinyume na mimi, katika jina la Yesu. That's why ni vizuri kuomba maombi leo ya kukukomboa mipangilio yao ya kesho katika jina la Yesu. Si lazima ungoje mpaka wapange. Ninaweza omba leo na kumwambia Bwana, niepushe na ajali ya mwezi wa 8. Ninaweza simama leo na nikaomba mwezi ujao, nikaombea mwezi zilizo mbele yangu. Maombi yako ya leo ina uwezo ya kukuepusha na matatizo yajao katika jina Kristo, sema amen. Biblia inasema haya na tuwatende kwa akili. Verses 10 tunaichukua na Ephesians chapter 6 verses 11. Vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila za shetani. Mkristo wa sasa unapaswa kuwa umekuwa mwerevu na ukaelewa ya kwamba njia ambayo inatumika kupiga Mkristo ni akili, si ujinga. Na ukisoma kitabu cha Genesis chapter 3 verses 1 utaona ya kwamba shetani tangia mwanzo alikuwa mwerevu, hakuwa mjinga. Wacha nikwambie, wale watu wanafanya kazi Safaricom, wakitoka kenye walikuwa wanafanya natoka kwa akili yao. Kwani hao watu wanakuja kuhack masimu za watu na kujua mavitu zingine zenye zifai kujulikana kina nani? Si ni watu wenye walikuwa wanafanya Safaricom wakafunjwa kutoa kazi. Polisi akifanya mistake afutwe kazi. Akili ya kushutu bunduki inatoka. Ujuzi aliyokuwa nao wa kutumia silaha inatopotea. Oh, so tu ni uniform ananyang'anywa, lakini chochote alikuwa anafanya huko anatoka nayo. So unapaswa kujua kuna kitu shetani alinyang'anywa, uniform peke yake ambao ni glory. Glory peke yake ndio shetani alinyang'anywa. And that's why unaona ulimwengu ya nje inafanya mzuri kwa muziki, maana hii jamaa kilitoka na hiyo gift huko, ni glory tu alinyang'anywa, lakini ile vitu yote alikuwa anafanya huko si bado anajua, bado anaendelea kufanya. Na unafikiria Mungu amweke akuwe mambo na sifa? Kwani alitafuta mjinga? Si jamaa lazima alikuwa mwerevu, ndio bado hiyo werevu ako nayo, anaendelea nayo. Werevu alitoka nayo huko, akasema haya basi na tuwatende kiakili. Kutendwa kiakili kunamaanisha kwamba upigwe, lakini haujui anayekupiga, na mbinu inayotumika kukupiga hautaelewa ni kupigwa unapigwa. Wewe utafikiria tu ni mambo ya kawaida inaendelea kwa maisha yako. Na ndio nikasema mbinu moja ya kukupiga kiakili ni kutumia rafiki yako. Ni kutumia rafiki yako awe kuna vitu anaendelea kufanya na wewe ukose kujua, hizo ni kutumia akili. Kutumia akili ni mbinu ambazo ziko silent kabisa, ziko cool, hazina kelele, hata huwezi suspect. Hiyo ndio kutumia akili. Kutumia akili ni kumaanisha kwamba watu walikaa chini wakachora vile watakupiga, na usijue ni sisi tunakupiga, na usijue ni sisi tunakuweka chini. Wakasema haya basi tuwatende kwa akili, wasije malengo, wasije wakaongezeka. Shida yetu ni kuongezeka kwao, hatutaki waongezeke. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, kila roho inayopigana na wewe katika maisha usiongezeke, katika biashara usiongezeke, kipesa usiongezeke, kihali usiongezeke. Na kuombea ushinde kwa jina la Yesu. Mikakati yote inawekwa ya kuzuilia usiongezeke, ninakuombea kushinda katika jina la Yesu. Ninakuombea kushinda katika jina la Yesu, na ninakufungua uongezeke, ninakufungua uongezeke, ninakufungua uongezeke, na chochote kilifanywa ili usiongezeke, ninakiondoa katika jina la Yesu. Nami pia ninainuka katika maisha yako, ninainuka katika ulimwengu wa roho, ninatangaza chochote kilifanywa cha kukuzuilia usiendelee, ninakiondoa kwa jina la Yesu, ninakiondoa kwa jina la Yesu. Popote walipeleka picha yako, ninaifuata na moto, ninaifuata na moto, ninaifuata na moto kwa jina la Yesu. Popote walitaja majina yako, ninaifuata na moto, ninaifuata na moto, ninaifuata na moto. Popote walikuweka, inakutoa kwa jina la Yesu, inakutoa kwa jina la Yesu, inakutoa kwa jina la Yesu. Popote walichukua pesa yako wakaenda kufanyia vitu, inaifuata, inaitoa kwa jina la Yesu, inaitoa kwa jina la Yesu. Madawa waliomwaga kwa nyumba yako, kwa barabara mahali unapita, inaitoa kwa jina la Yesu, inaitoa na moto, inatoa na moto, inatoa na moto, inatoa na moto kwa jina la Yesu. Napenya katika anga, ninainuka hata na mimi, ninainuka katika roho, ninainuka katika roho, Inafungua nafsi yako, inafungua nafsi yako, inafungua nafsi yako, inafungua nafsi yako, inainuka katika roho, inainuka katika roho, inafungua jamii yako, inafungua jamii yako, inafungua jamii yako, inafungua maisha yako ya kikazi, inafungua maisha yako ya kipesa, inafungua maisha yako ya kiroho, inainuka katika roho, inainuka katika roho, katika jina la Yesu, inainuka katika roho, inafungua, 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 inafungua. Natangaza kufungua, natangaza ninafungua na ninaharibu, ninaangusha, nasambaratisha, nateketeza chochote walifanya ili usiongezeke, maneno ambayo waliongea ya kukufunga usiongezeke, ninaondoa hiyo maneno, ninaondoa hiyo maneno, ninaondoa hiyo maneno, ninaondoa hiyo maneno, ninaondoa hiyo maneno. Vile waliongea kinyume na biashara yako, ninatoa hiyo maneno, ninatoa hiyo maneno, ninatoa hiyo maneno. Mahali popote walikaa wakanena vile watakuangamiza, ninaondoa, naondoa, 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 naondoa. Simama juu kwa miguu yako, ingia katika maombi, utangaze chochote walifanya, ninakiharibu. Haribu chochote kilifanywa, haribu chochote ilifanywa, haribu chochote walifanya. Wakasema yule mfalme, haya basi tuwatende kiakili, wasije wakaongezeka. Ni nini walifanya ndio usiongezeke? Ni nini walifanya ndio usiongezeke kibiashara? Ni nini walifanya ndio usiongezeke kipesa? Ni nini walifanya ndio huduma yako isiongezeke? Ninapenya, ninainuka katika roho, ninainuka asubuhi ya leo, ninainuka asubuhi ya leo, ninainuka asubuhi ya leo. Maandiko inasema ukainuka mfalme mpya, hata mimi nainuka, hata wewe inuka, hata wewe inuka, hata wewe inuka, hata wewe inuka. Wameinuka, hata wewe inuka. Wameinuka juu ya biashara yako, hata wewe inuka. Wameinuka juu ya jamii yako, hata wewe inuka. Nasema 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 hata wewe inuka. Katika moto wa Kericho natangaza kuinuka. Natangaza kuinuka. Natangaza kuinuka. Natangaza kuinuka. Natangaza kuinuka. Natangaza kuinuka. Ninapenya katika anga. Ninapenya katika anga. Ninapenya katika anga. Kila roho ambayo imeinuliwa kinyume na huduma hii, hata mimi nainuka, hata mimi nainuka, hata mimi nainuka, hata mimi nainuka, hata mimi nainuka. Because I belong to the top. We belong to the top. We belong to the top. You belong to the top. Wekatakaraba shema katalima shandoroborobosika. Wewe usinyamaze, inuka hata wewe. Arise, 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 arise. Ekatakata, ebakatala, shandarararabo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata wewe inuka, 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 hata wewe inuka. Huwa wanainuka katika ndoto, hata wewe inuka. Wanainuka katika anga, hata wewe inuka, hata wewe inuka, hata wewe inuka, hata wewe inuka, katika jina la Yesu. Sambaratisha, haribu chochote kilifanywa, chochote kinafanywa cha kusababisha usiongezeke, chochote kinafanywa cha kusababisha huduma isiongezeke. Ninaharibu, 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 ninaiharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaharibu, ninaharibu kila roho ya kututenga.
Kutupenda kiakili, ninaiharibu, naharibu kazi zenu, ninatawanya, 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 ninatawanya kenye kinapangwa sasa hivi, hakitafaulu, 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 hakitafaulu. Arabarabashanda makatalabarabazika yarabashandorakabazia yarabashandoriabazanda makatarabarabarabaza makatarabarabarabaza imakushalabarabazika. Natangaza kuinuka. I belong to the top. I belong to the top. I belong to the top. In the mighty name of Jesus. Nainuka katika mji, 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 katika jina la Yesu. Kila roho za kuachiliwa, kutupenda kiakili, nazisambaratisha, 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 naziangusha, naziangusha, ninatawanya, ninatawanya ndimi zenu, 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 ninatawanya kila ndimi iliyo kinyume na huduma hii, ninaitawanya, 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 ninaitawanya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Utukuzwe Baba wa mbinguni, utukuzwe Mungu wa baraka, utukuzwe mfalme wa amani, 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 utukuzwe Bwana Yesu, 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 utukuzwe Bwana Yesu. Utukuzwe Bwana Yesu, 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 utukuzwe mfalme wa amani, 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 utukuzwe Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu. Wewe ni mwema Bwana, wewe unastahili Bwana, wewe unastahili utukufu Baba, katika jina la Yesu. Utukuzwe Mungu wa baraka, utukuzwe Mungu wa amani, utukuzwe mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu. Asante Baba wa mbinguni, asante Mungu wa baraka, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Inua mkono wako wa kulia juu, sema kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, kwa kinywa changu nasimama kukiri neno lako juu ya maisha yangu. Maandiko imesema akainuka mfalme mpya, hata mimi nainuka, hata mimi nainuka. Natangaza, nakatalia, nakataa kukaa chini. Mimi ni wa juu, hata mimi ninainuka. Nainuka kimamlaka, nainuka na mamlaka kwa jina la Yesu, na ninatangaza kwa jina la Yesu, haitafanikiwa kunileta chini. Hakuna roho itafanikiwa kunitawala katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Patie Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Mungu amani akubariki sana na Mungu akutende mema. Unaweza keti chini tunapomalizia, tunamshukuru Mungu mpaka hapo katika jina la Yesu. Mungu akubariki na akutende mema katika jina la Yesu Kristo. Nikuarifu ya kwamba asubuhi ya leo Bwana amenipa ujumbe wa wiki ijayo, na wiki ijayo nitakuwa nikiongea kuhusu vita vya kifamilia, family battles. Ni neno tu Mungu alisukuma kwa moyo wangu asubuhi vile nilikuwa kwa ofisi nikisoma, na Mungu akaleta hilo neno, vita vya kifamilia. Na Mungu akawa akiniongelesha ya kwamba wengine vita unaopigana sio yako, ni ya familia yenu, ni ya kwenu. Haleluya, amen.
Sasa unapata ya kwamba uko na vita mbili. Uko na vita ngapi? Kuna vitu unapigana nazo ni za kifamili, ni shida ya familia. Unajua lazima utofautishe shida yako na shida ya kifamilia. So there is a family problem and kuna problem yangu. There are problems in life ambazo hizi ni zangu, lakini kuna problems niko ndani because I belong to that family. Sijui kama unanielewa. We have such things. Amen. So tuko na watu wanateseka kwa sababu ya vitu za kwao, their family battles. So wiki ijayo nitakusaidia, mimi tu nitafunza, alafu hii itakusaidia kuangalia ni vita gani iko kwenu. Na pengine swali nitakuuliza, je, unajua vita ya kwenu? Family battle ni vita ambayo inaingiliwa na familia mzima. Ako Amerika anapigana the same same vita, ako Kisumu vita ni ile ile, ako Nairobi, yani tu tuko mbali, lakini tumeenda na vita ya familia, the same same thing tunapigana nayo. Pengine anapigana na madeni. Madeni ulionayo si yako. Hii ni madeni, ni vita ya madeni ya kifamilia. Mungu akuokoe kutokana na vita ya familia yenu, maana kuna wengine vita ya familia yenu ni kali sana mpaka umespend much of your time and energy fighting hiyo, na ndio unapata your small small vita zako kidogo kidogo zinakuweka chini, kwa sababu umeconcentrate so much kupigana ushinde vita vya kwenu. Haleluya! Na nikakwambia kila vita ambayo hautashinda, hiyo vita bado iko. Usipomaliza Al-Shabaab ujue bado ako. Tunajua hawa wadudu wanaitwa kunguni. Njia rahisi ya kuangamiza kunguni ni umwangamize na mayai yake. Mwangamize na nani? Na mayai yake. Lakini ukimwangamiza yeye, kama aliacha mayai, bado itainuka tena. Na kuna watu, kuna vitu bado hamkumalizana nazo. Kuna vita bado haukumaliza kabisa, ukakaua kakakufa, mpaka ukaweka mkono hivi ukasikia kamekufa. Hiyo vita kama utaweka mkono usikie bado haijakufa, bado itaamuka. Sema amen. Na wiki ijayo nitakuomba kwa jina la Yesu na mapema. I want us to fast on Monday. Nataka ufast Monday kwa sababu ya kuelewa what I'll be teaching, because ninaona kwa umbali itakuwa deep sana, na nataka ufast ili Mungu akusaidie pia kuelewa ni vita gani ziko kwenu. Wengine wanaweza kuwa na vita moja, wengine wanaweza kuwa na nyingi. Tuko na familia, their only cry ni magonjwa peke yake. Unajua hivyo? Hawana shida na pesa, hawana shida na pesa, hawana shida na life kuishi, wana manyumba, wako na vitu yote, wako na kila kitu, lakini their problem ni moja, ugonjwa peke yake tu ndio shida wako nayo. Na tuko na familia, vita yao ni ukosefu. Hawa watu wana afya mzuri bwana, hawa watu wana afya mzuri, lakini kitu kimoja kwao wote, kitu inaitwa ukosefu, ni vita ambayo wote wanapigana. Amen. So ninaomba on Monday tutafunga na kuomba. Haufungii mtu yote, unafunga kwa sababu ya ufahamu. Unafunga ili uelewe vita ya kwenyu, na kama utaweza mapema hii, anza kuangalia ni nini unaona kwenyu ina affect familia yenu. Ni nini unaona aliolewa lakini bado anaendelea na ya kwetu, kuna kitu ya kwetu bado anaendelea nayo huko. Family battle. Jina la Bwana litukuzwe. Na ninaamini ya kwamba kuna kitu Mungu anaenda kutenda, because saa zingine hii family battle ndio inatuzuilia kibinafsi kuendelea katika mambo mengine, maana hiyo bado imetushika na inatukwamisha. Na ndio utaona kuna watu kama Ibrahimu, Mungu akidili na wao aliwatoa kwao kwanza. Sijui kama unajua hiyo. Haleluya. Unajua Yusufu ni Mungu alimtoa kwao? Ni ile Mungu ana njia nyingi ya kutoa mtu. Anaweza kupitishia barabara ambayo ni rough road. Anaweza kupitishia barabara kama ya Yusufu ilikuwa ni barabara mbaya, imejaa mikola, kora, imejaa shida. Lakini ya Abraham barabara yake ilikuwa lami. Lakini bora dawa ni nini? Toka. Kwa sababu wote Mungu alitoa kwanza ndiye akaenda kushughulikia. Because there are battles ukiwa kwenu you will never overcome.
Because they have power over you. Because their battles ni mzee kukushinda, ulizipata. Sasa hizo battles, hizo vita ni mzee, zimekita mizizi, hauwezi zipiga ukiwa hapo. Mungu kuruhusu anakutoa uende upigane ukiwa nje. Nataka niamini wewe Mungu akutumie, maana Mungu alimtoa Yusufu kisha baadaye akamtumia Yusufu kukomboa familia yao. Mimi ninaamini sana ukombozi wa familia kutokea kwa mtu mmoja. Mimi ninaamini hivyo, na nataka nahisi ni muamini Mungu. Yeyote tu ako na DNA yako, yeyote tu DNA yako na yeye iko same, ninaamini tuachilie upako through our DNAs. Unajua saa zingine we need to release the anointing through our bloods. Baba, mtu yoyote ako na damu yangu, mtu yoyote ambayo DNA yangu na yeye ikifanyika tunaitanishwa moja, Mungu ninaachilia healing kwa hiyo DNA katika jina la Yesu. Ni vizuri tusikie simu brother yako ati amepata kazi, eti amechange, amekuwa sawa. Sasa nataka uimagine kwa mtu hajaokoka, vita vya kifamilia ataishi nazo. Lakini kwa watu wameokoka mnaweza kumbana na ujumbe kama hizi. So I want us to prepare for next week. I really want us to prepare for next week. Inaenda kukua vita. Maana mababu wataanza kutokezea wengine wenyu, utaanza kuota na your grandparents. Maana sasa they will come kupigania vitu yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zitaanza kukutendekea, but ninaamini Mungu uweze kufaulu. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Kwa sababu kuna watu wako wenye umejaribu kusaidia na pesa, pesa haijawasaidia. I think hii somo inaenda kuwasaidia katika jina la Yesu. Amen. Na nitakuonyesha na Biblia vile vita vya kifamilia vilitatiza watu na vikahangaisha watu, na watu hawajui ni nini na wakula, ni nini namsumbua. So Mungu akubariki sana. Simama juu kwa miguu yako katika jina la Yesu. Nimeona niseme na mapema, maana nimeambiwa na mapema. So means Jumatatu please tufunge na tuombe. Mimi natoa siku moja, lakini unaweza ukachagua siku zako. Nilikuambia ukiona Simiyu akiomba, ninaomba kulingana na mambo ninayoyapitia, na ninaomba kulingana na mambo ninayoyafanya, na ninaomba kulingana na vile ninaona opposition iko kinyume na mimi. So ukiniona ninaomba polepole ile romantic prayers. Unajua we have romantic prayers. And we have rough prayers, we have red prayers, fire prayers, love prayers. Sasa ukiniona kwa romantic hutawahi niona nikiomba hizo maombi. Jua na mimi mahali niko ni tofauti. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako. Those are romantic prayers. I don't pray such prayers. Ni kulingana na vile ninaishi. Sasa nitakuomba kulingana na vile utadiscover, ndio kulingana na vile ambavyo utafunga na kuomba next week. So kuna mwingine ataona mimi yangu atahitaji kufunga. So jifunze kuomba kulingana na vile mambo inakutendekea. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Sikutane nawe saa 6 tena tunapoendelea, na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.